Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Al Fatah TV online popote pale ambapo unapotutazama. Mtazamaji, hapa tupo Mapape Chambani Kisiwani Pemba, na leo tumekuja hapa mtazamaji, kuja kukabidhi msikiti ambao tumeujenga kwa muda mrefu kutokana sababu za mvua na miundombinu hadi kufika katika eneo hili la Mapape Chambani mtazamaji. Lakini awali mtazamaji, kama unavyoona, huu ni msikiti wa matope ambao pia kibla chake kimeshaanguka. Huu ndio msikiti ambao ndugu zetu wa eneo lote la Mapape ndio msikiti ambao walikuwa wakitegemea kwa ajili ya kuweza kuswali swala tano hapa, ndugu mtazamaji wa Al Fatah TV Online. Lakini jumuiya ya Kiislamu ya Al Fatah Charitable Association ya Zanzibar ilipofika hapa na kuweza kushuhudia hali hii, kwa kweli iliguswa na hali hii na ikaanza jitihada za kuweza kutafuta nguvu na ufadhili kwa lengo la kuweza kuwajengea ndugu zetu msikiti. Leo alhamdulillah tuko hapa, leo tunakuja kukabidhi msikiti mzuri na wenye ubora mtazamaji, na sasa na wao pia wanaingia miongoni mwa mamia ambao siku hadi siku wanaendelea kupata misaada na kunufaika kupitia jumuiya yenu pendo ya Al Fatah. Kwa kweli hata sisi ni faraja kwetu sisi tunapokuonyesheni mambo kama haya, mnaweza kutuunga mkono na kuweza kufanya biashara na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtazamaji, kwa pamoja moja kwa moja sasa nikupeleke sasa kwenye ufunguzi wa msikiti huu ushuhudie furaha ya Waislamu wamepokeaje, lakini akina mama akina baba vipi wanazungumzia baada ya kuweza kupata msikiti mpya katika eneo la Mapape. Mimi ni Rashid Salim Hamed, twende pamoja mtazamaji. Waislamu, sasa msikiti wetu umefunguliwa na mfadhili wetu ametuomba msikiti huu tuite Masjid Al-Firdaus. Al-Firdaus ndio jina la msikiti wetu. Tuseme takbir Waislamu. Takbir.
Tulikuwa tunaona kiza, lakini leo tunaona nuru ya mji, na nuru ya mji ni msikiti. Kwa hiyo hili ni jambo la kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Ikiwa sisi jana tulikuwa Omani ya mbali, faha nahnu liyawma fi Omanin qarib, leo sisi tuko katika Omani ya karibu sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu kheri zote ni karibu sana kufika. Ndio maana nikasema kunna bil amsi fi Omanin baidi, kabla ya hapo tulikuwa Omani ya mbali. Amma alan fanahnu fi Omanin qarib, sasa hivi tuko Omani ya karibu. Ndugu zetu wa Omani, antum ahlul khair, nyinyi ni watu wa kheri. Walilmuslimina jamia fi mashariki al-ardhi wa magharibiha, na Waislamu wote mashariki al-ardhi na magharibi yake. Hanian liman bana hadha masjid, hongera sana aliyejenga msikiti. Wahabadha, na ikapendeza, summiya Masjidu Firdaus, na ikapendeza kwamba umeitwa Masjid al-Firdaus. Wa hanahnu al-yawma firdausi fi dunya wa ghada firdausi tantadhiruna yawma al-akhirah. Kwa hiyo leo firdausi ya dunia hii tunayo, na kuna huko firdausi ya akhira inatusubiri.
Tunashukuru jumuiya hii kwa lengo na madhumuni iliyokusudia kuja hapa kujenga jengo hili mpaka likafikiria malengo haya leo hii. Hii ni neema kubwa Mwenyezi Mungu aliyotupa. Wana kijiji wenzangu wa Mapape, hii neema tuipokeeni na tuiweze kuitunza, ili hii neema tutakapoitunza basi itakuwa ni faraja kwetu sie.
Ni kumshukuru sana mfadhili wetu aliyejenga jengo hili. Mwenyezi Mungu amjalie, amlipe malipo ya pepo ya Firdaus, kwa sababu amefanya jambo kubwa. Kama tunavyoona tukisali msikiti ule pale uliokuwa hauna chochote, hauna mabusati, hauna lolote, lakini leo alhamdulillah ukiingia msikitini mara moja ukijiweka hivi unalala. Namwombea dua Mwenyezi Mungu amjalie kheri yeye na watoto wake na familia yake yote, na azidi kumzidishia kupata neema ili aendelee kufanya mambo mengine.
Mtazamaji wa Al Fatah TV Online, hii ni Al Fatah Charity, jumuiya ya Kiislamu ya Al Fatah iliyopo visiwani Zanzibar. Kila siku na sehemu tofauti, tukiingia basi kwa mashirikiano yako nasi tunaleta faraja mtazamaji.
Suala la kupata msikiti huu mtazamaji, kwa kweli ni swala ambalo limeweza kuwafurahisha mno ndugu zetu ambao wako hapa. Hebu tupate fursa tuwasikilize mtazamaji.
Kwa leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kumfanyishia huyo alompa uwezo huu mpaka akafikia hapa akatujengea. Kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ampe malipo makubwa sana Janna ya Firdaus.
Kwanza natoa shukurani kwa mfadhili huyu, na Mwenyezi Mungu amjalie, ampe maisha yenye kheri, na yeye ampe maisha na kizazi chake na wazee wake, na Mwenyezi Mungu amjalie Firdausi peponi.
Insha Allah Mwenyezi Mungu ambariki kheri huyu mwenye kujaaliwa ni Mwenyezi Mungu akafika hapa akatutendea tendo hili. Insha Allah kwa rehema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yeye anjengee Jannati Firdaus milele peponi kwa rehema zake na wazazi wake na familia yake.
Naam, mtazamaji wa Alfatah TV Online, furaha hizi ambazo unaziona ni mfadhili wetu aliyeamua kushirikiana katika kheri hii ya kujenga msikiti na jumuiya ya Kiislamu ya Al Fatah. Lakini pia sambamba na hilo tumeweza kuchimba kisima na kuweka mnara na watu hapa wanapata maji safi na salama mtazamaji. Tuchukue fursa hii kumshukuru mfadhili wetu na sisi kumwombea dua na kuomba Waislamu kila kona ya dunia tuendelee kushirikiana katika amali alkhair ili tuendelee kuwapatia furaha ndugu zetu mbalimbali. Mtazamaji, nikikamilisha makala hii kutoka Mapape Kisiwani Pemba, mimi ni Rashid Sal Mohamed wa Al Fatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya Umma.